Haifai mtu kusema mimi sioi kwa sababu ya uchaji Mungu.
Sheikh, nini hukumu ya barobaro ambaye amekataa kuoa?
Na dini ya Kiislamu inahimiza mabarobaro waoe, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Hili ni himizo kwa vijana ambao wamefika kiwango cha kuweza na kujiweza kujisimamia na majukumu waweze kuoa. Na haifai mtu kusema mimi sioi kwa sababu ya uchaji Mungu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema vile vile kuwa hakika Mwenyezi Mungu ametubadilishia sisi Uislamu na hakuna rahbania. Yani maana rahbania ni utawa, kwamba mtu anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akaamua kwamba yeye kwa sababu anaogopa Mwenyezi Mungu basi haoi. Ndio maana Mtume akawakataza wale masahaba watatu, ambaye mmoja alisema mimi sioi milele, akasema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Lakini katika hukumu ya mtu kuoa katika dini ya Kiislamu imefafanua na kuweka wazi. Huenda pengine kijana akawa yeye ni lazima na ni wajibu aoe ikiwa hawezi kujizuia na shahawa zake. Yule ambaye anaweza kujizuia na shahawa zake mpaka atakapokuwa na uwezo, basi kwake yeye ni sunna. Vile vile huenda pengine ikawa kuoa ni haramu, hasa kwa mtu ambaye labda ni mgonjwa, uume wake au nguvu za kiume hana, basi atakapooa itakuwa yeye ameoa na ilhali amepata dhambi kwa kumdhulumu ambaye ni mwanamke anayemhitajia kimwili na nguvu za kiume. Kwa hivyo ikiwa mtu anazo nguvu zake na anaogopea kutoingia katika zina, au anaogopea kuwa yeye lau ataacha kuoa basi atapata madhara, kisha hawa zitamzidi na akaingia katika masala ya zina, kwake yeye ni wajibu. Ama yule ambaye anaweza kujizuia shahwa zake akaweza kungojea mpaka apate uwezo, au pengine hata akaamua kwamba yeye ajishughulishe na masala ya muhimu zaidi katika maisha ambayo yatafaidisha umma na jamii, kwa sababu kuna baadhi ya maulama wengi ambao hawakuweza kuoa kwa sababu ya shughuli za kiilmu na shughuli za dawa. Kwa hivyo ni sunna ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kushughulika na jambo lingine, au anaweza kujizuia shahawa zake asiweze kuingia katika azina, na ni haramu kwa yule ambaye hana uwezo wa kimali, hana uwezo wa kimwili, hana nguvu za kiume. Atakapooa kuwa ni haramu kwake yeye kwa sababu hana nguvu za kiume. Wallahu a'lam.